Samia Suluhu Hassan hoye! Moshi hoye! Mheshimiwa Rais, kwa muda tuliopewa naomba niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Sisi wabunge ni wabeba kero za wananchi. Pamoja na mambo makubwa yanayotokea yaliyotokea Vunjo kwa kipindi kifupi cha miezi 6 cha utawala wako, ambayo tunakushukuru sana. Maji yanaanza kukarabatiwa, mifumo ile ambayo ilikuwa imekaa miaka mingi. Mashule ya msingi na shule za sekondari, maboma yanajengwa, vituo vya afya vinapata fedha, umeme unafikishwa kwenye vijiji vyote. Kwa hiyo mambo ni mengi, na kwamba kweli hatuna maneno ya kuweza kutoa shukrani hizo, na zikawa zimekamilika kwa kadri ambapo watu wanavunjwa ambao wamekaa miaka mingi chini ya upinzani wakawa hawajaona mradi wowote. Sasa wanaona miradi inatiririka na inafanyika kwa ufanisi. Nasema asante sana Mheshimiwa Rais. Niseme kwamba wanavunjwa wamenipa sare. Mimi sitembei na sare, mimi ni kijana wa sasa, wa zamani, lakini nimepewa sare nije nalo hapa, na nilikuwa nije na mbuzi na mkungu wa ndizi, lakini nikaambiwa huku kwa majirani zetu hapa, huko nyumbani huwezi kuleta hivyo vitu hapa, ili kukuomba jambo moja ambalo ni mambo tuliyozungumza na kumuomba hayati mpendwa wetu marehemu JPM. Akakubali, akasema nawapa masharti mawili, tupeni madiwani wote wawe ni wa CCM. Tukampa. Nendeni kwenye halmashauri yenu mpitishe azimio la kwamba mnaomba kupata halmashauri yenu. Tukafanya na tukaangalia vigezo vyote tunavifikia kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa nini tunaomba halmashauri? Sio kwa sababu tu kwa vile tunataka kupata eneo letu la utawala, sio. Ni kwa sababu gharama ni kubwa sana kwa wanavunjo kuweza kufikia huduma za serikali kwa gharama ambazo ni mwafaka. Hata huduma ziko mbali, ziko Kolila, hata Kolila angalau zingekuwa hata KDC, lakini ziko Kolila, lakini hata zikiwa KDC kwa wanavunjo unatumia magari zaidi ya matatu kufika kwenye kituo kile na kupata huduma ile. Hata kama ni kukata tu leseni, unatembea, unatembea, unatembea. Kwa hiyo watu wa Vunjo wakasema serikali yetu inapenda kutuhudumia, ndio, na ina uwezo na inatuhudumia, hebu atupe halmashauri ili tuweze kupata huduma kwa ufanisi zaidi. Hilo ni moja, na nakuomba sana Mheshimiwa Rais, JPM alikubaliana nalo, na naamini wosia wa mtu aliyefariki, jamani, wa marehemu haudharauliwi sana. Sasa niende la pili Mheshimiwa, ambalo tulikuwa tumeomba pia, nimalizie, nitasema haraka haraka. Tulikuwa tumeomba barabara inayotoka Pofo kwenda Mandaka na Kilema. Hii barabara utafikiri ni Kariakoo, inapitisha watu wengi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, watu wengi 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 kwa siku. Na pale kuna vituo vya taasisi mbalimbali za serikali na sio za serikali, za dini. Lakini barabara ile haipitiki, mvua ikishaanza kunyesha basi barabara ile haipitiki, watu wanazunguka sana. Ile barabara ni ndogo, ni kilomita 7 tu. Na wewe unavyotenda Mheshimiwa, mambo uliyofanya na tunaona yanakuja, hiyo ni kitu kidogo sana. Sasa kuchanganya na barabara nyingine ambayo yuko pale Uchira, nayo pia Mheshimiwa Rais wa marehemu JPM alikubali kwamba ijengwe kwa lami. Uchira kwenda Kolarie nayo ni kilomita 7, ni kitu kidogo, lakini kero kubwa, kero kubwa. Watu wanazunguka kilomita 20 ili waje wapate kilomita 7 kwa sababu kule kuna teleza. Lakini kuna ile barabara sokoni pale Himo. Himo ni mji mdogo ambao unaendelea, una mavitu mingi, ni wa kimataifa takriban. Lakini kuna barabara inateremka kwenda Lotima kilomita 7 pia. Ukichanganya kilomita 21, hiyo ni kitu gani Mheshimiwa Rais wewe ulivyo? Hiyo kitu unaweza ukatupa leo tukaenda tukalala salama. Na nasema wewe ukisema neno moja tu, neno moja la ndio, sisi tutakuwa tumebarikiwa na tutaenda kulala salama, na naamini kwamba tumepona wote kwa pamoja. Yako mengine, lakini kwa sababu ya muda niliopewa, natumaini yako mezani Mheshimiwa Rais wetu, na najua unayajua vizuri. Mungu akujalie sana, tunakuombea afya njema. Hili sana naliweka kwa mbali kwa sababu ya corona. Ningetaka kukupa lakini naona umeshaiona inatosha. Ubarikiwe sana.